إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: واتل عليهم نبأ إبراهيم. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Allah subhanahu wa ta'ala: watlu alayhim naba Ibrahim, na wasomee ewe mtume habari za Nabii Ibrahim. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, ay watlu ya Muhammad ala an-nas naba Ibrahim al-Khalil wa khabarahu al-jalil fi hadhihi al-halati bikhususiha, wa illa falahu anba'un kathira, ولكن من أعجب أنبائه وأفضلها هذا النبأ المتضمن لرسالته ودعوته قومه ومحاجته إياهم وإبطاله ما هم عليه. أسمى الإمام السعدي katika kuifasiri aya ya Allah watlu alayhim nabaa Ibrahim, asema ay watlu ya Muhammad ala an-nas, wasomee ewe Muhammad watu nabaa Ibrahim al-Khalil, habari za Ibrahim kipenzi wa Allah, wa khabarahu al-jalil, na habari zake kuu na tukufu, fi hadhihi al-halati bikhususiha, katika hali hii maalumu na makhsus, wa illa falahu anba'un kathira, isipokuwa yeye Ibrahim ana habari nyingi, walakin min ajabi anbaihi, lakini katika habari zake za maajabu zaidi, wa afdaliha, na bora zaidi, hadha an-naba'u al-mutadammin lirisalatihi, ni habari hii ambayo imekusanya ujumbe wake, wa da'watihi qaumahu, na wito wake kwa watu wake, wa muhajatihi iyahum, na kujadiliana nao, wa ibtalihi ma hum alayhi, na kuyabatilisha yale waliokuwa nayo watu wake. وقال الإمام أبو الفداء إسماعيل بن كثير رحمه الله: هذا إخبار من الله عن عبده ورسوله وخليله إبراهيم عليه السلام إمام الحنفاء. أمر الله تعالى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أن يتلو على أمته ليقتدوا به في الإخلاص والتوكل.
Wa ibadati llahi wahdahu la sharika lah watabarri min ash-shirki wa ahlihi. Asema al-Imam Abu al-Fida naye katika kuieleza maana ya aya hii asema hadha ikhbarun min Allah, hizi ni habari kutoka kwa Allah, an abdihi wa rasulihi, zinazomzungumzia mja wake na mtume wake, wa khalilihi, na kipenzi chake Ibrahim alayhi salam, imam al-hunafa, kiongozi wa watu wa tauhid. Amara Allah ta'ala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah alimuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yatlu ala ummatihi, hawasomee habari za nabii huyu umma wake, liyaqtadu bihi, ili wapate kumuiga yeye, fil ikhlas, katika kumtakasia Allah ibada, watawakkuli, na kumtegemea Allah peke yake, wa ibadati llahi wahdahu, na kumwabudu Allah peke yake, la sharika lah, hana mshirika yeye, watabarri min ashirki wa ahli, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwamrisha mtume wake watlu alaihim naba Ibrahim, akaendelea kusema Allah, idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, alipomwambia baba yake na kaumu yake munaabudu nini? Qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, wakasema, wakamjibu wakasema hivi, tunaabudu masanamu, daima tunawaabudu hawa masanamu. Qal Ibrahim akasema, hal yasma'unakum idh tad'un, je, yanakusikieni mnapoyaita? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au yanakufaeni mkiabudu, au yanakudhuruni mkiacha kuyaabudu? Qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun, wakasema hayafanyi haya, ani hayo aliyoyauliza Ibrahim hawayafanyi hao masanamu, lakini tumewakuta baba zetu wakifanya hivi. Qal Ibrahim akasema, qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, akasema je, munawaona hawa mnaoabudu hawasikii, hawawanufaishi na wala hawawadhuru, lakini nyinyi mnawaabudu. Antum wa abaukumul aqdamun, nyinyi na wazee wenu waliotangulia. Fa innahum aduwwun li, bila shaka hao ni adui zangu, yani masanamu, basi nitawadhuru. Ibrahim alayhi salam anatangaza kuwa mbali na ushirikina wa jamaa zake, illa rabbal alamin, asema fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, bila shaka hao ni adui zangu, basi nitawadhuru. Mimi simuabudu ila Mola wa ulimwengu wote, alladhi khalaqani fahuwa yahdini, ambaye ameniumba na yeye ananiongoza katika dunia na akhira. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, na ambaye ndiye anayenilisha na kuninyesha, yani anayenipa cha kukila na cha kukinywa. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, na ninapougua yeye ndiye anayeniponesha. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na ambaye atanifisha kisha atanihuisha. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na ndiye ninayemtumaini kwamba atanisamehe makosa yangu siku ya malipo. Huyu ndio Ibrahim alayhi salam, anamuomba Mola wake, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin, Mola wangu nipe ujuzi wa kutoa hukumu na uniunge pamoja na watendao mema, nijalie niwe katika wao. Angalia, wiki iliyopita Tulipoisoma aya wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, Allah sema walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu wema. Lakini pamoja na hivyo Ibrahim alayhi salam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjumuishe na amuunge pamoja na watendao mema. Na tukumbuka ya kwamba tulimalizia na dua ya kitukuu chake aliposema Rabbi, aliposema tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, Mola wangu nifishe Muislamu na unikutanishe na watu wema. Hawa ni mina salihin, na tutakuja kueleza insha Allah katika khutba zinazofuatia biidhnillahi alkarim kuonyesha wema wao na kuteuliwa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, walaqad istafainahu fi dunya, na hakika tulimchagua katika dunia, tukampa unabii, tukampa yani kuwa yeye ndiyo abul anbiya, baba wa manabii, na akajaliwa kuwa ni kiongozi wa wanaompokesha Allah subhanahu wa ta'ala, imamul hunafa. Aendelea kumuomba Mola wake Ibrahim alayhi salam katika surati Ash-Shu'ara, asema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na unijalie kutajwa kwa wema kwa watu watakaokuja baadaye. Hakuna waliokuja baada ya Ibrahim isipokuwa walijinasibisha naye, si Mayahudi wala si Manasara, walijinasibisha na Ibrahim alayhi salam. Na Waislamu ndio wanaostahili zaidi kujinasibisha na Ibrahim alayhi salam, kwa sababu wao ndio wanaofuata mila ya Ibrahim alayhi salam. Waj'alni min warathati jannati an-na'im, anaendelea kumwomba Allah, na unijalie katika warithi wa mabustani ya neema ya peponi. Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, na umsamehe baba yangu, bila shaka yeye ni miongoni mwa waliopotea. Na maneno haya alipoyasema Ibrahim alayhi salam ni wakati ule ambapo alikuwa bado ana tamaa ya babake kuingia katika dini ya Kiislamu. Wakati alipokuwa na tamaa ya babake kubadilika na kuacha kufuru na shirk, lakini wakati huo alipoyaomba haya haikuwa imembainikia kama tutakapokuja kuona. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. الآية. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati al-Mumtahana, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu, hakika nyinyi muna mfano mzuri kwa Nabii Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Idh qalu liqaumihim, walipowaambia jamaa zao, yani makafiri, wakasema inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, kwa yakini sisi tumbali nani na mbali na hayo mnayoyaabudu kinyume cha Allah. Kafarna bikum, tumekukataeni. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada, Umekwisha dhihiri uadui na chuki ya daima baina yetu na nyinyi, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka mtakapomwamini Allah peke yake. Illa qawla Ibrahima, illa katika usemi wake Ibrahim kumwambia baba yake, la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allah min shay, hakika nitakuombea msamaha wala sina uwezo wa chochote kwa ajili yako mbele ya Allah. La astaghfiranna lak, qawli hii Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumuige Ibrahim, ni mfano mzuri kwetu sisi, isipokuwa katika neno lake hili la astaghfiranna lak, au katika ile kauli tuliyosoma katika surati Shu'ara, waghfir li abi innahu kana mina ad-dallin. Kauli hii Allah subhanahu wa ta'ala amesema tusimuige Ibrahim. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah fi tafsiri, falaysa lakum an taqtadu bi Ibrahim fi hadhihi al-hala allati da'a biha lilmushrik, falaysa lakum an tad'u lilmushrikin wa taqulu inna fi dhalika muttabi'una limillati Ibrahim, fa inna Allah dhakara 'udhra Ibrahim fi dhalik biqawlihi wama kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Asema al-Imam As-Sa'di rahimahullah, falaysa lakum an taqtadu bi Ibrahima fi hadhihi al-hala, hamufai nyinyi Waislamu kumuiga Ibrahim katika hali hii, allati daa biha lilmushrik, ambayo aliyomwombea mshirikina, akikusudiwa baba yake Azar. Falaysa lakum an tad'u lilmushrikin, haifai kwenu nyinyi Waislamu kuombea msamaha washirikina. Wataqulu inna fi dhalika muttabi'una limillati Ibrahim, na mkao ni wenye kusema hakika yetu sisi katika hilo tunamfuata mila ya Ibrahim. Fa inna Allaha dhakara udhra Ibrahim, hakika ya Allah ametaja udhuru wa Ibrahim li abihi wakati alipomwombea msamaha baba yake. Allah subhanahu wa ta'ala akataja udhuru wa Ibrahim fi dhalik biqawlihi, kwa neno lake aliposema wama kana istighfaru Ibrahim li abihi, na wala haikuwa msamaha wa Ibrahim kwa baba yake illa an maw'idatin wa'adaha iyah, isipokuwa ni kwa ile ahadi aliyomwahidi baba yake. Falamma tabayyana lahu, na pindi ilipombainikia yeye annahu aduwwun lillah, ya kwamba baba yake ni adui wa Allah, tabarra'a min Ibrahim, alijiepusha na baba yake, alijitenga na baba yake. Faya ayuha almuslimun ibadallah, idha tadabbarna ma dhakarahu Allah ta'ala an Ibrahim alayhi salam wa qisasihi ma'a abihi wa qaumihi wa wasayahu liman ba'dahu, عرفت ملته التي دعا الله تعالى للزومها واتباعها، ألا وهي الأخذ بالتوحيد والبعد عن الشرك. Ndugu zangu Waislamu, pindi tutakapozingatia yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mtume wake Ibrahim na visa vyake pamoja na baba yake na watu wake, wa wasayahu liman ba'dahu, na wasia wake kwa waliokuja baada yake, arafta millatahu, utatambua milla yake, allati daa Allah ta'ala, ambayo ameilingania Allah subhanahu wa ta'ala, liluzumiha wattibaiha, tulazimiane nayo na tuifate. Ala, jueni na kutanabai, wa hiya al-akhdhu bit-tauhid wal-bu'd 'an ash-shirk, nayo ni kule kushikamana na tauhid na kujiweka mbali na ushirikina. Qala Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, asema i'lam arshadaka Allah li ta'atihi, Tambua ewe Muislamu, jua ewe Muislamu, akuongoze wewe Allah kwenye toa yake. Anna alhanifiyata millatu Ibrahim, hakika ya hanifia mila ya Ibrahim, an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hali ya kumtakasia yeye dini. Na maamrisho haya yapatikana katika sehemu tofauti tofauti katika Quran. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini na hali ya kuacha mila zote za ushirikina na kuelekea kwenye tauhid. Hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata, na wasimamishe sala na watoe zaka. Wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ya sawa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas katika matendo yetu, atujalie ni watu min ahli tauhid, atuhufishe tukiwa ni Waislamu. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin wa salli allahumma wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.